Okay, habari za wakati huu, ni matumaini yangu uko poa kabisa, unaendelea vizuri. Kwa leo tutajifunza kwa habari ya top down analysis and time frame coordination. Katika kipengele hiki ama katika topiki hii tutajifunza foundation, step by step foundation to technical analysis. Tulisema kuna technical analysis na kuna fundamental analysis. Hizi ni njia za kutambua uelekeo wa soko, lakini so far today we are dealing with technical analysis, step by step top down analysis of the market with time frame coordination, ambapo katika topic hii ya leo tutajifunza namna ambavyo unaweza ukachambua soko like a professional. Pay attention ili uelewe jinsi mambo yanavyokuwa yanafanyika. So far, wakati tunafanya top down analysis ama technical analysis in any market, hatua ya kwanza kabisa huwa ni ku-identify market bias. Market bias tunamaanisha direction ya soko, soko linaelekea wapi? Market ni bullish ama ni bearish? Yaani soko linapanda, lina buy ama linashuka, I mean lina sell. Hiyo ni hatua ya kwanza, na hii hatua huwa tuna identify kwa kutumia time frame kubwa. Time frame tunafahamu kuna time frame kuanzia monthly, one month time frame, one day time frame, 4 hour time frame, 1 hour time frame, 30 minutes time frame, 15, 5 na kuendelea. Hizi ndo miongoni mwa zile tunasema ni favorite and frequently used time frame, japokuwa zipo time frame mpaka za masaa 19, masaa 21, kutegemeana na strategy tu ambayo unaitumia inakwambia ufanye kitu gani, lakini zile frequently used time frame ambazo ndio kama favorite kwenye any platform ni monthly, weekly, day 1, H4, 1 hour, 30 minutes, 15, 5 na 1 minute. So far market bias huwa tuna identify kwenye time frame kubwa kutegemeana na coordination ya time frame unayotumia. Maana yake kama ni time frame coordination type 1, unaweza ukaanza na 1 month time frame ukaangalia in monthly time frame market inaelekea wapi. Lakini so far kama ni day trader, hakuna haja ya kuhangaika na monthly time frame, you can take as day one as your bias time frame. Ni time frame kubwa pia ambayo inakutosheleza wewe kukupa mwelekeo wa soko, direction of the market. Lakini hatua ya pili unatafuta structure. Tumejifunza zipo structure nyingi ambazo unaweza ukatrade kwenye market. Tulisema kuna expansion retracement ambayo tulisema kwamba ni expansion, tukasema ni kuna expansion na retracement. Okay, kama unaweza ukawa na trade expansion and retracement, nayo pia ni structure. Hizo unakuja kuziidentify kwenye time frame ya nini, tunasema ni medium time frame. Hapa tuna identify bias kwenye higher time frame, alafu hapa tuna identify structure ya kutrade kwenye medium time frame, na medium time frame huwa zinaanzia kwenye 1 hour na 1 hour na 4 hour. 1 hour and 4 hours, hizi ndo zinatumika kama medium time frame, lakini kwenye market bias hapa tunatumia big time frame kuanzia day 1, 1 week na 1 month, inategemeana na coordination ya time frame unayotumia. So tunatafuta hapa structure ya kutrade. Structure ya kutrade zipo nyingi kutegemeana ambazo wewe umemaster kuzielewa. Unaweza ukatafuta hata trend line pattern. Hiyo ni structure ambayo unatakiwa uipate kwenye medium time frame, ikupe mwelekeo au ikupe picha ambayo unaifahamu kwamba when this happen you do this. Mambo kama hayo unatakiwa apate kwenye medium time frame. Lakini vile vile structure zipo nyingi, unaweza hata tunavyosema mbali ya order block unaweza ukaitrade, manake kwenye time frame ambayo ni medium unaweza ukapata order block ambayo Ukasustain kuitrade hata kwa capital ndogo, kwa sababu utapata confirmation kwenye related time na ikawa inakupa risk level ambayo ni affordable. Lakini vile vile hatua ya tatu, baada ya kuwa umeshatafuta buyers, umeidentify mwelekeo wa soko, umefanikiwa ku-identify structure utakayoweza kutrade wewe, alafu baada ya kuwa umeidentify structure, maana yake unatafuta market, unasubiri market ifike kwenye ile tunasema your point of interest kwenye structure ambayo umeidentify, unasubiri market ije kwenye point of interest alafu ikupe confirmation. Kwa hizi ni hatua tatu. Baada ya confirmation kuwa imesha mature, wewe unaweza ukaingia sokoni aidha kubuy au kusell, huku ukijua kwamba my point of exit with either loss or profit ziko predetermined, kwa sababu tayari structure yako inakuwa inakuambia under this condition then the setup is successful or under this condition the setup is considered failed. Kwa hiyo unakuwa unafahamu pa kuingilia na kutokea kama umeshajua structure unayo trade. Kwa hiyo hizo ni hatua tatu ambazo zinaweza kukusaidia wewe kutafuta opportunity sokoni ama kufanya full market breakdown. Lakini vile vile tukija kwenye upande wa time frame coordination, huwa tu hatutumii tu time frame kwamba unaamua na switch kwenye H4 na switch kwenye 15 minutes ili zikupe matokeo sahihi. Tunasema kwamba time frame huwa zinakuwa zina operate kwa ushirikiano, tunasema just like a coordination, kwamba kuna picha fulani ukikuta kwenye time frame fulani, kunakuwa kuna probability kubwa sana ya picha hiyo kuikuta sehemu kwenye time frame nyingine. Sasa hizi time frame arrangement zinakuwa zina coordination, tunakuwa na two branches za time frame in relation to coordination. Maana yake kuna one month, one day, one hour, 15 minutes, 3 minutes. Hii ni group la kwanza, kwamba ukiwa unafanya analysis alafu ukachukua one month as your major time frame ambapo utapata buyers, ama let's say zote hizi one day na one month zote ni big time frame. Kwa hiyo unaweza ukachukua hata one day ikawa ndo your buyers time frame, alafu baadaye tunategemea ukisha shift from one day kwenda kutafuta structure ya kutrade, maana yake utashift kwenda kwenye one hour, sio 4 hours. Utashift kwenda kwenye one hour. Hizi zinakuwa zina ushirikiano mkubwa sana kiasi kwamba matokeo tuna expect utapata matokeo makubwa sana ukicompare na mtu ambaye ana trade randomly tu, mara anatoka day 1 anaenda 4 hours na 4 hours, anatoka monthly anaenda 30 minutes, yani hakuna ushirikiano, hakuna yani formula maalum. Kwa hiyo tunategemea kwamba unavyokuwa una trade au unafanya analysis kwa kuzingatia hizi time frame coordination, kuna namna fulani utapata output ambayo ulitarajia in the meantime, tofauti na mtu ambaye anaenda randomly tu without any specific formula. Kwa hiyo time frame coordination ni kwamba kuna one month, one day, one hour, 15 and 3 minutes. Lakini group la pili pia linaanzia one week, 4 hours, 3 minutes, 5 minutes and 1 minute. Maana yake ni kwamba hapo utatafuta buyers, direction of the market. Hapo utakuja kutafuta structure ya kutrade. Hapo utakuja kutafuta confirmation. Sasa kama confirmation haitakuwa clear kwenye dakika 30, utakuja kurefine hiyo confirmation kwenye dakika 5. Na kama hata bado hapo utakuwa hujalizika nayo, unaweza ukaenda kurefine kwenye 1 minute, ukapata entry ambayo itakuwa na risk reward ratio nzuri, risk to reward ratio nzuri. Lakini vile vile kwenye upande wa group la kwanza ambao tumelizungumzia, time frame zina range from one month, then after shifting from one month unahamia day one, then one hour. Baada ya hapo unaenda kwenye confirmation ni 15 minutes. Kama haijaonekana vizuri structure ambayo unaitegemea kuconfirm trade yako, basi una shift to 3 minutes kwenda kurefine your entry ili upate clear entry ambayo itakuwa ina good risk to reward ratio. Okay, ni matumaini yangu kila mmoja kanielewa hapa namna gani ya kuzingatia hizi step pamoja na time frame coordination. So far, let's go to the chart moja kwa moja tukaangalia namna ya kufanya hii top down analysis point to point, step by step.
Okay, so far hapa tupo na GBP JPY, GBP JPY, GBP JPY. Ngoja tufanye kitu kimoja hapa, tuangalie how you can analyze this market step by step from the beginning. Okay, tukizingatia time frame group number 1 ambapo tumeona kuna monthly time frame, then kwenye monthly tunapata bias, alafu baadaye tunaenda daily time frame na baadaye tunaenda 1 hour kutafuta structure na baadaye tunahamia 15 minutes kutafuta confirmation of our entry, kuconfirm structure yako kama itakuwa obeyed. 15 minutes inakupa confirmation, lakini vile vile tunasema kwamba kama kwenye 15 minutes your structure is not clear, basi unaweza ukahamia kwenye 3 minutes kwenda kurefine vizuri kupata clear entry. So far this is GBP JPY. Tukianza na 1 month time frame, 1 month time frame tukiangalia picha yetu ya soko inatuambia nini? 1 month time frame. Katika 1 month time frame, kwa sababu ni time frame kubwa sana, huwa tunaangalia tu candle tatu za mwisho. Hilo la kuzingatia. 1 month time frame tunaangalia candle tatu za mwisho zinatuambia nini? Candle tatu za mwisho, lakini kama ziko compromised karibia na nini na support ama resistance level, tunaweza tuka consider pia hiyo zone kwamba inaweza ikawa considered kwenye analysis kama point to watch on it. Sasa ukiangalia vizuri hapa market yetu candle tatu za mwisho ni 1 2 3. Hizi candle zote zimefuatana, ziko bullish, zinaelekea uelekeo mmoja, zinaelekea juu, kiasi kwamba hakuna hata candle moja ambayo imekuwa rejected kurudi chini. Maana yake market yetu inatupa picha kamili ya kwamba it is trending to the upside. Sasa kama inaelekea juu, maana yake hii kwa upande wa one month time frame, kwa upande wa one month au monthly time frame hatuna haja ya kuendelea kuumiza kichwa tena kutafuta chochote kile, kwa sababu ni time frame kubwa sana. Ukijaribu kuangalia tu this picture from this big bearish candle mpaka hapa, unaweza kukuta ni picha ya mwaka mzima kwa upande wa hii market. Na sisi ni day traders, we are just focused on intraday opportunities, yani manake tunatafuta opportunities, short moves. Kwa hiyo hapa tumeshapata picha kwamba market ilikuwa inapanda. Na tunaweza vipi kutambua kwamba market inapanda au inashuka? Hapa tunakuwa tunadili na candle tu moja kabla hatujatafuta kingine chochote kile ambacho inaweza kuwa ni obstruction kwenye movement ya hiyo price. Kwa mfano, let's say, ngoja tujaribu kuangalia picha moja hapa, alafu hii itakupa picha nzuri zaidi utapokuwa unafanya analysis mwenyewe. Acha tu consider kwa mfano hii point hapa. Acha tuchukulie tu kama hii point ilikuwa ni just our reference level. Chukulia hii kama reference level kwamba this is, hii ilikuwa ni, consider hii green candle hapa ni kwenye upande wa monthly time frame. Hii tuna apply kwa monthly time frame na weekly time frame. Time frame zile kubwa kubwa ambazo we day trader huhitaji sana kutumia nguvu nyingi sana kuchambua nini kinaendelea, isipokuwa tu direction. Kwa hiyo kwa sababu zinakuwa zimecover a wide range of the market ndani ya eneo dogo, hatuna haja ya kutafuta support and resistance. Wakati huo support and resistance unakuta imecover ni picha ya zaidi ya mwaka mmoja, na unatafuta opportunity to trade within a day. So far consider hii green candle, the opening and the closing price, utakuta kwamba imefungukia hapa na ikafunga hapa, lakini candle iliyokuja kufunguka next to huyu ilifunguka hapa na ikaja ka close below. Kitendo cha ku close below the opening price of this green candle inatupa ishara ya kwamba market imebadilisha mwelekeo kwa wakati huo.
Kwa hiyo ndani ya huu mwezi kama hii imefunga, tunategemea kwamba tulipaswa kuendelea kufocus kwenye opportunity za kubuy mpaka pale ambapo market tulipaswa kufocus kwenye opportunity za kusell mpaka pale ambapo market inge invalidate hii movement kwa kufunga tena above this level. So far tukiangalia market kutokea hapa ilikuja kufunga na red candle, na mwezi uliofuata nao kafunga na red candle, mwezi uliofuata trend ikabadilika, lakini mpaka kufika hapa tulikuwa bado tunaendelea kuconsider kwamba hii inaweza ikawa ni pullback kwa sababu haijafanikiwa kuvunja hii level. Ukiangalia huyu is just the part of this candle. Ukiangalia vizuri huyu bado ni part ya hii candle. Angalia vizuri hapa, sababu hii candle imeishia wick at this level. Kwa hiyo ina maana kumbe huyu bado yuko ndani humu. Tunategemea kwamba pamoja na kuwa amekuwa formed hapa, market is considered to be downtrend mpaka pale ambapo hii itakuja kuwa invalidated hii level, mpaka pale ambapo market itakuja ku close above this level. Okay, ukiangalia vizuri market ilifanikiwa kuja ku close above this level kwenye hii candle, tukapata the opening of this candle na tukapata the closing price of this candle ni hapo. Ukiangalia hii candle imeshavunja kabisa previous high and low ya ile ambayo tulikuwa tumeshika kama reference candle ambayo ndio huyu red. Sasa baada ya kuwa amevunja akatengeneza a new low and high kwenye hiyo nini, kwenye huo mwezi husika. This is monthly time frame, maana yake ni kwamba kila candle moja inawakilisha mwezi mmoja. Sasa basi tunategemea kwamba baada ya kuwa hii market ime close above this previous high, ina maana the market is from that moment is considered bullish mpaka pale ambapo candle nyingine itakuja ku close below this level ambayo ndio low level of this candle hapa. Lakini tukiangalia hapa market iliendelea kuprint green candle, iliendelea kuprint green candle. Hata huyu alivyokuja kuchomoza hapa hakufanikiwa kufunga below. Kwa hiyo the market is still bullish. Lakini ukiangalia vizuri, baada ya kuwa market imefika level hii, ili print red candle, ika print red candle ambazo zilikuwa ziko considered kama nini? Kama pullback, maana hakuna iliyofanikiwa kufunga below hapa. Lakini with time ilifikia hatua kuna hii hapa candle ika break hii level. Baada ya kubreak hapa, hii market inakuwa considered bearish. Remember, this is a monthly time frame. Hii candle moja imewakilisha activity zote za kwenye market ndani ya mwezi mzima. So far kwenye upande wa monthly time frame ndo kama jinsi ambavyo nimewaeleza. Just angalia three candle za mwisho zinakwambia nini? Je, ni candle ipi ambayo ime close above kuliko zote? Kama kuna candle ambayo imefunga juu kuliko zote, hiyo ndo inakuwa considered direction ya market kwa wakati huo. Baada ya kutoka one month time frame, manake kwa hapa sasa tukiangalia kwenye hii market yetu, market tunasema kama the market is bullish kwa sababu the three candle zote zimekuwa green, consecutive three candle zote ziko green, umeona, na market inaendelea kutembea kwenda juu, so the market is bullish. Lakini vile vile baada ya kuwa tumesha identify hii bias, tunarudi kwenye one day. One day bado pia ni bias time frame, lakini katika one day unaweza tukaangalia na baadhi ya structure, umeona, kwa sababu one day, day one time frame is close to our structure time frame. Kwa hiyo kuna structure ambazo utaziona kwenye day one na utahama nazo moja kwa moja kwenda kwenye structure kule zikakusaidia kukupa picha kamili ya nini, ya soko. Hapa tuko na day one time frame. Ukiangalia day one time frame in a big picture utagundua kwamba market ilikuwa ikitengeneza, this was the previous swing high, yani ile external structure ilikuwa ni hii hapo swing high. Market ikaja hapa create swing low, external structure. Lakini sasa kama ndo external structure hizi, tunategemea kwamba sisi our trading range tuna trade within this range. This is our trading range. Cha kwanza kabisa unavyokuwa umeshaingia kwenye wanasema tunavyokuwa tumeshaingia kwenye buyers time frame, Ambayo not monthly, just daily time frame and na kuendelea huku chini. Cha kwanza huwa tunatakiwa kutafuta tunasema swing high and swing low, yani ile previous swing high and swing low of the market tunapaswa kuziidentify, ndo zinatupa foundation ya wapi tunapoenda kutrade. So far tukiangalia, this was our swing high and this was our swing low. Baada ya hapa market haijafanikiwa kuvunja hapa wala haijafanikiwa kuvunja chini, bado inatafuta tu mazingira ya yani bado kuna inafanya wanasema activity za market zote zipo within this range mpaka sasa hivi tunavyozungumza hivi, lakini direction halisi ya market ipo wapi? Tunaanza ku break down taratibu. Tumeshaanzia kwenye monthly kule, tumeshaona kama market inaenda juu. Tumekuja kwenye daily time frame, tumeshapata swing high and swing low. Baada ya swing high and swing low, kabla ya hii swing high and swing low, tukiangalia market ilikuwa kwenye direction gani? Kabla ya hapo tukiangalia huku nyuma before, market ilikuwa ikipanda juu moja kwa moja. Angalia, unaweza ukaona kwamba market ilikuwa ina print this low high low high, ika print hapa low high na kuendelea. Kwa hiyo zote hizi ni structure ya market yetu. Sasa tumeshaona market pia hata kwenye daily time frame ina trend kuelekea juu. Kama ina trend kuelekea juu, kinachofuata hapa ni nini? Tunatafuta trading range. Tuna trade kwenye range ipi? Tuna trade between previous swing high and the previous swing low, ambao tunaona hapa kuna previous swing high and the previous swing low yako ziko maeneo haya, lakini tumeona market activity zinaendelea tu hapa katikati hapa, hazijavuka chini pre-create ku print a new structure wala hazija break huko juu kupata structure nyingine. Sasa basi, kama ni hivyo, tunaingia deeper, tunafanya breakdown mpaka tupate structure ambayo sisi tutakuwa concerned nayo. So this our reference point, market ime create high low then high low. Baada ya hapo haikufanikiwa ku break structure, ikawa inacheza hapa hapa tu. So acha tuchukulie hapa hivi, no, hapa haikufanikiwa ku break structure ile, ika print another high. Hii high haikufanikiwa kuvunja structure, unaweza ukaona vizuri. And then baada ya hapo ikafanya retracement to this level, high low high low, lakini ukiangalia vizuri our previous low in this intermediate structure, previous low ni hii hapa and the previous high ni hii hapa. Kwa hiyo ina maana kumbe market yetu ilikuwa inafanya activity au ilikuwa inajaribu ku circulate within this range. Unaweza ukaona kwamba kuna external structure lakini vile vile kuna internal structure ambayo ni intermediate structure. This is just an intermediate structure ambayo intermediate structure imekuja kuishia kwenye the first structure, the second structure. Hii structure imeendelea kufanya pullback mpaka imefika hapa, ndipo imeanza tena kugeuka kutafuta a new structure to the upside. Kwa maana hiyo, kumbe our trading range, kuna external range iko huku, acha tuzibadilishe rangi hizi ili zitofautiane, lakini vile vile kuna internal range, intermediate, we have intermediate range. Kumbuka tunafanya ni market breakdown, tuna breakdown from top to the bottom ili tupate just a small section we can find a trading opportunity. Tuko kwenye daily time frame bado. So far the market is trending to the upside and the target, initial target ni kuipush market kuja kwenye hii level. Hii ndo initial target yetu, kuileta kwenye hiyo level kabla hatujaamua kuipeleka sehemu nyingine yoyote. But this is one day time frame. Kufika hapa sio issue ya wiki moja wala mwezi mmoja, inaweza kachukua siku nyingi hadi kufika hapa, na ndo maana tuko interested na ile small picture ambayo imebeba our point of interest to trade. So far kama hii hapa ndo trading range, no, this is high And the previous low now, baada ya kuwa imebounce hapa, our previous low kabla ya create a new move ilikuwa ni hapa, this one here ndio ilikuwa our previous swing low hapa. So we are trading within this range. To trade within this range, lengo ni kufocus kuileta market ije hapa, baada ya kubreak hapa itafute hii range huku. Okay, tukiingia deeper from this level, market baada ya kuwa ime create the first low high, then another low over here. Kumbuka ili break hapa high, another low over here, ili break hapa. Okay, baada ya kuwa ime bounce hapa kwenye hii level, ina maana ime take liquidity at this point, baadaye imegeuka hadi ikafanikiwa ku break structure maeneo haya. So we have break of the structure at this level. We have break of structure at this level. Hii ni indication ya kwamba the market is now changing to the up direction. Break of the structure. Break of the structure. Break of the structure hapa. Okay, unaweza ukaona kwamba market hapa imebadilisha mwelekeo, badala ya kuendelea kushuka tena kudrop kufanya ili kuendelea na retracement, now market imebadilisha mwelekeo. Okay, baada ya kubadilisha mwelekeo, maana yake our target ilikuwa ni hapa kwenye previous high. Okay, tukiangalia vizuri market imefanikiwa kufika kwenye previous high, na kama imeshafika kwenye hii level, maana yake the next target ni kwenye hii external range, au tunasema ni external swing high. Hapa tupo na internal structure tu, external picture iko huku, external structure. Okay, so far kama hii market ilifanikiwa ku break hapa, ilivyo break hapo, maana yake from this reference point now we have the first high itakuwa ni hapa ambapo ndo pame break structure iliyokuwepo kabla, tukapata low hapa. Baada ya hapo market ikafanikiwa tena ku break structure hapa, ilivyovunja structure hapa tukapata a new high at this level, and baadaye market ikafanya retracement at this point, na baada ya hapo market ime break tena structure at this point. Angalia vizuri, market ime break tena structure at this level. Kwa hiyo kama imefanikiwa ku break structure maeneo haya, now we have a new high, a new high baada ya market kuvunja structure maeneo hayo. Lakini sasa tunasema kwamba kwa sababu movement of the market is usually in the form of up down, up down, up down na kuendelea. Kwa hiyo tunategemea kwamba baada ya kuwa market ime break hii structure hapa, itafanya retracement kuja kutafuta liquidity huku internally. Maana yake kabla haijavunja hapo, where is our previous high and low? Previous high and low ziko hapo. Maana yake this our previous high and this is our previous low. Baada ya kuwa market ime break, kama imeanza kufanya retracement, maana yake this is our previous high. Ila kama ingekuwa haijaanza kufanya retracement, maana yake tungeconsider kwamba inaendelea kwenda juu, tungesubiri tukaja kupata a new high. Now kama imeshaanza kufanya retracement, now this is our previous high and low, and this is our only section we are interested with to find our trading structure. Sasa baada ya kuwa umeshapata hii structure kwenye day one, unaweza ukaangalia, je, kwenye hii structure kuna maeneo gani yenye liquidity ambayo yanaweza kuwa considered kama point of rejection market ikiwa inafanya pullback. Cha kwanza tukiangalia hapa utagundua kwamba kuna order block iko hapa. No, this is not order block, haijajitegemea hii candle. Kuna rejection candle iko hapa. Hii rejection candle hii huwa tunasemaga ni just like a supply, no, a demand zone. Ukiangalia kule ambapo tulisema kwamba Internal liquidity, kama mtakumbuka kwenye ile video ile ambayo nili explain habari za liquidity, internal liquidity nilisema kwamba kuna kitu kinaitwa base drop, no, rally drop rally. Tukasema kwamba structure inapokuwa imefanyika internally between swing high and low, huko ndani katikati ya hizo level, alafu hapo kuna structure kama hii, tukasema kwamba hii structure huwa ina act kama demand kwa upande wa bullish market, lakini vile vile huwa ina act kama supply kwa upande wa bearish market ikiwa imetokea katikati mwa safari, wakati price iki create previous high and low. So ukiangalia vizuri hapa, ukiangalia vizuri kwenye hii structure yetu, maana yake hii candle ilifanikiwa ku over, wanasema kumuengulf huyu, ilifanikiwa kuvuka zile level zote za hii previous candle, ilifanikiwa kuvuka hii opening price ya hii candle, nini, previous high ya hii candle. Kwa hiyo ikawa ni initiate a new movement to the upside, lakini ikawa rejected somehow na hiki kicandle hiki. Hiki candle hiki kime reject market, lakini ni temporary tu, baadaye ikaendelea. Sasa hii rejection hii temporary kwenye market huwa tunasemaga ni just sometimes tunasemaga ni powerful, one of the powerful zone ambayo inaweza ikapelekea market kubadili mwelekeo, na hii ina follow kwenye mazingira haya. This is rally base rally. Ingekuwa ni bearish, maana yake ingekuwa ni drop base drop. Ndio jinsi ambavyo mambo yanakuwa. So far tunategemea kwamba kwenye hii market kuna possibility kubwa sana ya price kuja kuwa rejected au kubounce maeneo haya kabla haijaendelea kurudi kuendelea kutafuta higher levels. Kwa hiyo we expect the market can react at this level and move or continue to the upper price, higher price. Okay. Baada ya kuwa tumepata hii picha kwenye upande wa day one, market is still bullish. Hapa inafanya ni retracement, lakini the full direction of the market is bullish mpaka pale ambapo market itafanikiwa kufunga below this level. Sasa hapa tu peke yake hapatoshi kutupa picha tuna trade kitu gani. Hii structure pekee haijitoshelezi sisi kutafuta entry hapa, ni lazima tuingie deeper zaidi, tunaingia ndani zaidi, na watu wanasema top down analysis, from the top to the downside to the bottom, ili tupate ile picha ambayo tuna tukaimudu. Okay, tukija kwenye one hour, this is the daily, so we are going direct to one hour time frame. One hour time frame. Baada ya kuja kwenye one hour time frame, utagundua kwamba hii zone ambapo sisi tumetegemea kwamba market inaweza ikaja kureact ni zone fulani ambayo ya logically ni structure ambayo iko predetermined among the structure ambazo nataka tuzitambue kwenye market. Hii hapo nadhani unaweza ukaiona vizuri ni up down up. Kwa hiyo kuna previous break of the structure iko maeneo haya, kwa hiyo kuna probability kuwa market ikaja ikareact mitaa hiyo. Okay, let's focus kwenye one hour kama one hour akationa zone yetu ambayo kwenye daily tumefanikiwa kuitambua kwamba market inaweza kawa rejected mitaa hiyo. Okay, kwenye one hour tukizoom vizuri picha ya soko utagundua kwamba kwenye one hour kama tulikuwa tuna trade ndani ya hii range, from our reference point tunapata kitu gani? From our reference point tunakuja kupata ya kwamba market ili print the first structure hapa ikafanya retracement, baadaye ika print the second structure hapa ikafanya retracement, lakini vile tukapata another structure alafu ikawa kama vile imefanyaje, imebadili mwelekeo kwenye level hii hapa kwamba this was our second structure hapa, alafu ikaka imebadili mwelekeo baada ya kuwa imebounce huku juu ikabadili mwelekeo. Kwa hiyo kubadili huku mwelekeo tunategemea kwamba ina uwezo wa kuendelea mpaka kuja kubounce kwenye hii level ndipo iendelee. Sasa tunavyosema kwamba Kwenye intermediate au medium time frame tunatafuta structure, tunasema kwamba hapa tunatafuta vile vitu ambavyo unavifahamu kwamba nikiona hiki kitu kwenye market huwa ninafanya maamuzi haya. Kwa mfano hapo ukiangalia kwamba kwenye hii structure hapa umeona kwamba market imeprint the first high, ika print another high down drop, ninasema retracement, baadaye imeprint another high ikafanikiwa kufanya retracement, lakini ilivyokuwa ikifanya retracement imefanikiwa wanasema ku change direction, kwa sababu this is also a structure, japokuwa haijakamilika lakini ni structure. Kwa hiyo baada ya kuwa imeprint another high ikaja kufunga below previous low hapa. Kama imefunga below previous low level, tunakuwa tuna itafasiri ya kwamba imefanya change of character au wanasema market structure shift. Kwa hiyo kama imefanya market structure shift, huwa tunasubiri ifanye pullback kwenye internal liquidity. Inafanya pullback kwenye internal liquidity, ikifanikiwa kufunga below this level, ikifanikiwa kufunga below this level, yani hapa ndo nasema kwamba tunatafuta zile predefined structure, unachokijua sasa ndo unaanza ukiapply immediately kwenye hii structure time frame. So far ukiangalia sasa hapa, baada ya kuwa market ime close below this level, ni indication ya kwamba market ime reverse, imebadili mwelekeo. Okay, baada ya kubadili mwelekeo, baada ya market kubadili mwelekeo, tunategemea kwamba ili tujiridhishe kwamba market hii kweli iko interested to proceed or to continue to the downside up to this level or to lower price, ni kwamba baada ya kuwa ime create hii first structure ikafanya pullback, ikifanikiwa kuja kufunga below this structure, ikifanikiwa kufunga below this level, maana yake itakuwa ime create the second structure. Hii itakuwa ni 100% reason ya hii market kuipush kuja kwenye hii level. Sasa kwenye hii level haitokuja tu kwamba itakuja kubounce hapo kwenye boundary na kugeuza, itategemea. Kulisema tulijifunza vitu kadhaa ikiwemo fair value gap, na tukasema fair value gap kuna ambazo ziko strong kutegemeana na mazingira zilipo. Sasa miongoni mwa sababu pia ambazo zinaweza zikachangia fair value gap iwe kidogo strong kucompare na level zingine zote ambazo zina attract market, tulisema fair value gap ikiwa karibu na previous break of structure. Kwa hiyo ukiangalia hapa kuna fair value gap iko hapa, unaweza ukaona, lakini vile vile hapo hapo kwenye fair value gap, alongside na hiyo fair value gap kuna hiyo break of structure. Kwa hiyo kuna probability kubwa sana market ikaja kuwa rejected maeneo hayo, ama kama haitofanikiwa ku reject maeneo, basi patakuwa pana act kama inducement kwamba itaendelea price kunani kugain momentum, alafu probably ikaja ikareact kwenye hii hapa internal supply, no, internal demand zone ambayo tumemaliza kuizungumzia muda si mrefu. This is Larry base Larry. Kuna high probability market ikaja ika react maeneo haya hapa. Kumbuka zote hizi ni zone ambazo ziko zinaweza zikawa na impact kwenye direction ya market at any time t, pale ambapo market price inavyokuwa imeapproach maeneo hayo. Lakini vile vile kama hiyo haitoshi, ukiangalia sehemu nyingine ambayo inaweza ikawa na impact kubwa kwa huku sioni, kwa sababu this is not an order block, haina vigezo vya kuita order block hii. Kwa ina maana maeneo yenye nguvu ambayo inaweza yaka reject price endapo ikifanikiwa kuvuka kuja mitaa hii kwa upande wa hii pair yetu, tunategemea kwamba kama itafanikiwa kunipa confirmation baada ya kubounce kwenye hii level, I can find entry to buy. Lakini kama itafika hapa isinipe confirmation, maana yake nisubiri market itakuja kubounce kwenye hii level, na ikinipa confirmation basi nitaingia sokoni kutafuta opportunity, nitaingia sokoni kwa nini? Kwa opportunity ya kubuy, na nikibuy hapa, maana yake my first target itakuwa ni previous high. Kumbuka ya kwamba market imesha break structure, Imesha break structure na ika print the first high, the ika print, imesha break structure nini, imesha change direction, imesha nini, unasema imesha break ile market structure yake, imesha shift, imesha change character na ika print the first structure, let's say ime print the second structure. Kwa hiyo bado pia inakuwa na nguvu kubwa sana na ushawishi wa kwenda chini. In case ikifanikiwa, let's say, ngoja tufanye kama mfano hapa ili tuende sambamba. Kwamba market imeprint the first low at this, ikafanya retracement mpaka hapa, imefanya retracement mpaka hapo, mpaka hapa, alafu imerudi mpaka hapa, lakini imefanya tena retracement hapa. Kumbuka ya kwamba kuna kitu kimoja hapa, ngoja nisitaki kuchanganya, kwamba market imefanikiwa kufunga below this previous low. This is our first structure, alafu imefanya pullback. Ikifanikiwa kuja kufunga below this level, let's say imefunga hapa, hii market inakuwa considered kwamba ime reverse direction in a serious way. Hapa mwanzo kama imefunga tu mara ya kwanza na bado hii ilikuwa haijakamilika, hii structure hailikuwa haijakamilika, yani just an incomplete pullback, kwa sababu ukiangalia our previous low ilikuwa ni huku, alafu previous high ni haya ni hapa. Hii retracement hii is just an incomplete pullback. Bora ingekuwa imesogea mpaka huku kidogo, ingekuwa ni complete pullback. So far kama ni incomplete pullback, the moment market imekuja hadi ika close below hapa, huwa hatu consider moja kwa moja kama ni change of the market direction unless market ikifanikiwa ku close the second low below hii level, tunasema basi this is getting too serious. Maana yake sasa kama imeshakuwa serious, tunatakiwa tu consider kusell, kutafuta opportunity ambazo zina reject market huko chini na sio kuanza kuiforce kwenda juu. So far baada ya kuwa market imefanikiwa kufunga below this level, let's say baada ya kufunga below this level, market unatafuta ni wapi kuna liquidity. Ni wapi kuna liquidity ambapo market inaweza ikafanya ku retest. Ikisha retest hapo, basi tutafute opportunity za kuisell kuileta wapi? Kuileta chini. Tukiangalia vizuri, kama hii market itafanikiwa kuja kufunga below, maanake kuna liquidity maeneo haya. Kama kuna liquidity maeneo haya, market ina high probability ya kutoka hapa ilipokuwa imefika, let's say labda imefunga hapa kwenye hii level, ina high probability ya kuja kuchukua liquidity kwenye hii level, alafu ikishachukua liquidity hapo inakuwa imesha gain momentum ya kupush kuja kwenye hii level. Kwa hiyo unaweza ukatafuta opportunity ya kuwa, unaweza consider kusell endapo kama itachukua liquidity hapa na kukupa confirmation ya kugeuka, basi utageuka nayo na take profit yako itakuwa ni maeneo haya. Baada ya kuwa market imekuja kufika mitaa hii hapa, kitu cha kuzingatia ni kifuatacho. Baada ya kuwa market imefika hapa ikaobey analysis yako kwamba imefika hapa ika confirm kwamba I can go back, ikifanikiwa kuondoka kubuy, hakikisha kwamba kama itafunga above this previous high, kama itafanikiwa kufunga above this previous high, hii tunasema inakuwa imegeuka moja kwa moja, tutaanza kubuy with interest kuileta hapa kwenye previous swing high. So kama itafanikiwa kufunga above this level baada ya kuwa ime respect this level, kwa hiyo tutasell, tutabuy huku tukifocus kwamba our last or final TP itakuwa ni kwenye hii level. Lakini vile vile kama haitofanikiwa kufunga above this level, maana yake ni kwamba baada ya kuwa imefanikiwa kubuy hapa, your first take profit must be this level, na ikishindwa kubreak ina high probability ya kwenda kumitigate lower liquidity huku chini. Haitokuja kubounce hapa tena, itaendelea kwenda chini zaidi kwa sababu hii level tayari inakuwa imeshakuwa mitigated. Lakini kama ikifanikiwa kuwa respected, manake market itageuza mwelekeo moja kwa moja. Kama itafanikiwa ku break this structure pia, manake market itatembea mazima kutafuta hii level.
Ndio jinsi ambavyo tunaona ni. Kwa hiyo ina maana sasa hapo umeshapata structure ya kutrade. Baada ya kuwa umepata structure, maana yake kinachomata ni sasa kusubiri market ije kwenye range unazozitegemea wewe. Kama ikifeli kufunga hapa, kama itafeli kufunga below this level, ina maana hii market wala usihangaike nayo kuiforce kuja hapa. Ikifanikiwa kuja kufunga above this level, yani kwamba imefanya retracement hapa, lakini haijafanikiwa kuprint the second structure, ikaanza kugeuka tu moja kwa moja, maana yake tutaconsider kifuatacho: hii market itakuwa considered kwamba it is still in a strong bullish kama itafanikiwa kufunga above this level. Otherwise tutaendelea kusubiri print the second structure to the downside, alafu ndipo tuamue tunafanya kitu gani. Hapa ni kwa upande wa GBP JPY. So far, baada ya kuwa market imefika kwenye level yako huku ambako wewe unaisubiria, umeona, au baada ya kuwa market imefunga above na imefanya retracement ikaja kuchukua liquidity hapa, bado kuna fair value gap maeneo hayo hayo. Kwa hiyo ina maana vyote hivi vitu vinaiongezea nguvu market itapokuwa imekuja kurudi, inaweza ikatembea strongly sana, yani ikatembea wanasema aggressive kuja kwenye hii level, kutokana na kwamba imesha gain liquidity ya kutosha at this top na kwenye hii fair value gap hapa. Kwa hiyo ina maana market itatembea chap kwa nguvu kuja kwenye hii level, lakini vile vile baada ya kwenye bounce mitaa hii tunategemea market ikikupa confirmation ya kugeuka, your first TP itakuwa ni previous high, lakini ikifanikiwa kufunga above, your second TP itakuwa ni hapa, itakuwa ni your last take profit kabla haijaamua either na break au inakuwa rejected hapa, tupate double top, vitu kama hivyo. Okay, baada ya kuwa sasa market imesha align kwenye mifumo ambayo unaitegemea, kwa sababu tunategemea either ije hapa, kama itashindwa kuja basi iunge moja kwa moja, lakini our major point of interest ni kwamba itapokuwa imebounce hapa, tuendelee kwenda nayo juu, kwa sababu cha msingi ni kwamba kuzingatia wakati wowote una trade, hakikisha kwamba trade zako zimealign na direction of the market. The major direction of the market is upward. Kwa hiyo trade zako zote ambazo utakuwa umealign na direction of the market, tegemea kwamba zitakuwa zinatembea strongly, zina nguvu na energy ya kutosha, na zote ambazo utakuwa na counter trend utategemea kwamba zinaweza zikawa zina movement ambayo haina kidogo energy. Nadhani unaweza ukaona hata hapa kwamba movement ya market kutoka hapa kuja hapa ni muda mchache sana ukilinganisha na movement ya market kutoka hapa kuja hapa. Candle ziko nyingi sana hapa ndani ya muda mrefu, lakini hapa kuja hapa ndani ya muda mfupi tu candle zimeprint gap kubwa. Candle ziko nyingi sana kutoka hapa kuja hapa, lakini hii retracement unaweza ukaona. Kwa hiyo the direction of the market always inakuwa na strong movement. Hapa ni kwenye upande wa GBP JPY. Unaweza ukafanya analysis kwa design hii hapo, ukapata opportunity za kutrade, ukaingia sokoni ukapiga maisha. Au unaweza tukaangalia GBP, let's say GBP, let's say ngoja tuangalie AUD USD, AUD USD. Hapa pia kuna nani, kuna trade ambayo tulifanikiwa kuingia leo. Unaweza ukapata picha ya kitu ambacho tulizingatia hapo wakati tuna trade. Okay, this is AUD AUD USD, AUD USD. Okay, this is AUD USD. Kama ni AUD USD, cha kwanza tulisema kwamba tunaanza na buyers time frame. Buyers time frame, kwenye buyers time frame, kwa sababu ni day traders, hatuna haja kuhangaika na monthly, na shauri tu unaanza na day one time frame ambayo haina complication nyingi. This is the daily time frame. Tuende chap chapu, maana video ishakuwa ndefu. Okay, daily time frame ndo kama jinsi tunavyoiona. Ukizoom kabisa kwa haraka haraka kupata picha kamili ya soko, utagundua ya kwamba our market was trending to the downside, kwamba market ilikuwa ina print kwanza our previous external structure, our previous high and low, tulikuwa tuna low hapa na tuna high iko hapa. Sasa kama hii ndo previous low na hii ndo previous high, kwa haraka haraka market haijafanikiwa kuja kuvunja below this level. Kama haijafanikiwa kuvunja this level, Na ukiangalia katikati hapo, wakati inafanya pullback kuja huku, ni kama vile ilifanikiwa kuvunja baadhi ya structures zilizokuwekwa huku ndani, hizi ndogo ndogo, ishara ya kwamba imegeuza mwelekeo kwenda juu. So far this is considered to be an uptrend. Kama ni uptrend, hii ni picha kubwa ya day one. You have nothing to do with this structure, zaidi tu ya kujua kama market hizi ndo external range structures ambazo mwisho wa siku sio za kuzifikia leo wala kesho, ila tukija ndani kwenye structure ya ndani sasa, intermediate structure, utagundua ya kwamba market ilikwenda kuprint high and low, inafanya just like a pullback, na the last low level ilikuwa ni hapa, the last swing low level ilikuwa ni hapa. Haya, what about the previous swing high? The previous swing high ilikuwa ni hapa. Okay, kama umefanikiwa kujua hizi nazo pia, manake tunaendelea kui break down. Tumetoka kwenye picha ya nje kule, nao tupo kwenye picha ya ndani. Baada ya kufanikiwa ku break down, unakuja kutafuta wanasema internal structure. Tumetoka kwenye external structure, tumekuja kwenye intermediate. Now we are focused with the internal structure. Ukianzia hapa utagundua kama market ili print low up, low up, low up, hivyo mpaka hapa. Baada ya kufika hapa, market ilifanikiwa ku move aggressively, ika break previous higher, tukapata a new high. Sasa kitendo cha ku break previous high ni kitendo kinaashiria kama market ilikuwa mwanzo inafanya pullback kwenda chini, lakini sasa imegeuza mwelekeo. Kama imegeuza mwelekeo, our first target which comes into our mind ni hapa. Umeona, japokuwa market haiwezi kwenda straight kwenye hii level, market is always like a wave. Kwa hiyo huwa ni up and down, up and down, lakini inakuwa na nini? Inakuwa na trend. Ni kwamba the moment ime move inavyofanya nini retracement to the downside, haiwezi kuvuka ile previous low. Okay, kwa hiyo baada ya kuwa tumeshapata hii picha kwamba market baada ya kuwa imevunja hii structure hapa, baada ya kuwa market imevunja kwenye hii structure hapa, baada ya kuwa imevunja hii structure hapa, ina maana our next move ni kutafuta hii previous high, just aki wanasema ni internal structure, previous high iko hapo. Sasa kama ni hivyo, tunaingia deeper zaidi, tunaingia tena deep zaidi, kwa sababu this is a daily time frame. Lazima tupate structure ambayo nataka sisi tufanyaje, tutafute interest, tutafute point of interest to trade, ambapo sasa ukiangalia vizuri, baada ya kuwa market ime break hapa, unaweza ukaona kwa market baada ya kuwa ime break hapa, tulipata high at this point, alafu tukapata low. Market ikavunja hapa, tukapata high, tukapata low. Hakikisha kwamba angalia hii low na hii haijafanikiwa kuvunja hapa, kwa hiyo bado market inaenda juu. Market imetembea na hii level ikatafuta kama consolidation hapa, accumulation, ikaja ikavunja structure hapa. Nadhani unaweza ukaona vizuri, tukapata a new high then low, baadaye market inatafuta another high, something like this. Sasa basi unaweza ukaona vizuri hapa market structure ilivunjwa maeneo gani? Okay, market structure ilivunja hapa, kumbe sitaki kuchanganya, ilivunjwa hapa, tukapata a new high hapa, baadaye tukapata a new low hapa, baadaye tukapata another high at this level, baada ya kwa market pia ime break structure maeneo haya hapa. Okay. Baada ya hapo bado tunaendelea kutafuta, tunaendelea kujaribu kui break down ili tupate structure yetu ambayo tuko interested nayo. Now up to this level, maana yake tuna previous high and low. This is our range ambayo tuko interested nayo. Hii hapa range, previous high and low. Okay. Kama ni hivyo basi, kama hii ndio previous high and low, tunaenda sasa kutafuta zile liquidity zone zetu. Okay, market Ilikuwa hapa ndo previous high na hapa ndo previous low. Baada ya kuwa imefika hapa, market ili move aggressively kutafuta hii level huku juu. Sasa kama tutataka tupate opportunity ya kutrade kwenye hii range humu, lakini tukiangalia hapa market haitupi picha yoyote ya kueleweka. Umeona kuna hii range, lakini vile vile behind huyu ilikuwepo hii hapa level hapa, no ya ilikuwepo previous low ilikuwa ni hapa, previous low ilikuwa ni hapa kabla, lakini baada ya kuwa market imeprint a new high ikafanya retracement, na hii retracement tayari ikageuza mwelekeo, tuna treat this is our previous low. Kwa hiyo sasa mpaka muda huu sisi kama day traders tunatafuta opportunity ya kutrade humu kwenye hii zone, tuna switch kwenye structure time frame sasa, ambayo ni 1 hour. This is the daily time frame. Maanake kama ungekuwa una trade kwa ile nini formula ya number 2 ya time frame, hiyo ingekuwa ni weekly, alafu unga switch kwenda kwenye H4 kutafuta structure. Ukija hapo kwenye structure time frame utagundua kwamba wakati market inafanya pullback from this high, ni kwamba kumbe kulikuwa kuna nini, unaweza ukaangalia vizuri hapo ukapata kitu fulani kwamba kwenye hii nini structure time frame utagundua kwamba baada ya kuwa market ime break hii structure huko, baada ya kuwa market ime break hii structure huko, tukapata the first high. Baada ya kuwa tumepata the first high, market ika print tena a new structure hapa ilivyo break, ikapata structure nyingine hapa. Baada ya kuwa tumepata a new structure hapa, market ika break tena hii structure, tukapata a new structure hapa at the top, na baada ya kufanya retracement ikaja ika break hii structure hapa. Unaweza ukapata picha kamili hapa. Acha tuiweke rangi tofauti ili isije ikajichanganya na hizo zingine. So baada ya kuwa market ime break hii structure hii, hatuwezi kuconfirm moja kwa moja kwamba ime reverse, ni mpaka itakapo print another structure to the downside. Basi market imerudi, lakini baada ya kufanya pullback ikaja ika print another structure hapa, japokuwa haikufunga below, ili sweep tu liquidity hapo ikarudi. Inaonekana bado energy ilikuwa ni kubwa to the downside. Baadaye ikaja ika break, ku break huku ndio kukawa kume initiate sasa ile movement to the downside imesell mpaka huku. Baada ya kusell mpaka huku, unaweza ukaona market hapa imeconfirm mazingira ya kugeuka. Kwa nini imegeuka? Imegeuka kutokana na kwamba imechukua liquidity kwenye hii level na imebounce kwenye hii structure hapa pia. Unaweza ukaona hii structure hii, ukienda kwenye day 1 utakuta ni ile ile ambayo tulizungumza siku ile, tumezungumza muda ule. Kuna hii just like a demand, internal demand. Kwa hiyo market hapo kuna demand zone iko hapa. Market imefanikiwa kuja kubounce mitaa hiyo, lakini vile imesha consume liquidity mitaa hii hapa hivi, ikafanikiwa kugeuka. Imegeuka. Baada ya kugeuka, tumepata the first structure pullback, baadaye ikaendelea na safari. Sasa katika hii structure time frame kuna vitu vingi sana vya kuangalia, na most of them ni vile ambavyo tunavijua. Unavyovijua ndio unatakiwa viapply hapa, vikupe mazingira ya wewe kujua ninaanzia wapi. Otherwise if you have nothing ambayo unaifahamu kabisa kuhusiana na structure za kwenye forex market, ni ngumu zaidi kufocus au kupata opportunity yoyote ya kutrade sokoni. Kwa mfano hapa kwa leo kuna trade tuliingia hapa na let me show you tulipata pata vipi entry yake. Unaweza ukaona vizuri kwamba market kuna kitu tulijifunza, tulisema kwamba kuna external range liquidity na kuna internal range liquidity. Umeona, kama ni external range tunasema kwamba one of the psychology of the market, tunasema kwamba ikitokea market ime consume liquidity ambapo ni kwenye external range structure, external structure, yani just external liquidity, external range liquidity hapa maana yake ni sell side liquidity kwenye external structure, alafu ikiconsume liquidity ikageuza mwelekeo, ni kwamba market itaendelea kutembea mpaka itapoenda kupata tena external range liquidity nyingine Hiyo ndo psychology jinsi ilivyo, japokuwa ni kwamba watu tunashindwa kuifuata wengi wetu kutokana na kwamba hatuna uvumilivu wa kuhold trade, yaani kwamba unafahamu kwamba market imeshafanikiwa kuconsume liquidity at this external structure na imenipa confirmation ya kugeuka. By any means lazima ifike hapa unless kutokea interaction humo katikati ambazo ziko nje ya control ya technical analysis, umeona? Lakini otherwise ni lazima ifike hapa kwenye external structure nyingine. Sasa tumeona kama market imeshagonga liquidity hapa na ikabadili mwelekeo, lakini kama hiyo haitoshi, ukiangalia vizuri, kumbuka this is a structure time frame, we are looking for the structure to trade. Ukiangalia vizuri hapa, unaweza ukaona hapa, unaweza ukaona vizuri hapa, kulikuwa kuna something like a trend line hapo. Ukionga vizuri hapa kuna trend line hapo. Okay, tukibadilisha rangi kidogo inaweza kaa inaonekana vizuri. Okay, kulikuwa na trend line iko hapo, ambayo hii trend line ukiangalia vizuri ni kwamba imetouch hapa, ikatouch hapa, ikatouch hapa, ikatouch hapa, ikaja kuwa respected hapa na hapa, ikaja ikavunja. Umeona? Baada ya kuwa imevunja hapa, hii trend line imeprint the first structure, imeprint the second structure. Ina maana hii tayari ni indication ya kwamba market imeshaamua kuitafuta ile swing high baada ya kuwa imeshafanyaje, imesha grab liquidity kwenye hii external structure. Now our next move ni kwenye hii structure hapa, kabla hatujaamua mwelekeo mwingine wa soko. Okay, imeshavunja na hii trend line hapa tayari market. Kwa hiyo tuko interested kabisa moja kwa moja kuhakikisha kama market yetu price inafika kwenye target level according to psychology kama nilivyoelekeza hapo. Kwa maana hiyo, nini cha kuzingatia sasa? Wakati tunajaribu kuspot hii entry, market ilikuwa kwenye hii level, ilikuwa kwenye hii level hapa, ilikuwa kwenye hii level. Kwa hiyo kama ilikuwa imeshafanikiwa kuvunja hii structure hapa nyuma, kama ilikuwa imeshafanikiwa kuvunja hii structure hapa nyuma, ilikuwa imeshafanikiwa kuvunja structure hapa nyuma, hapa hii structure hapa, sisi tulichokuwa tumezingatia hapa, cha kwanza tulichozingatia kama pointi ya kufocus nayo, ngoja hapa tu minimize. Okay, baada ya kuwa market imesha break hii structure hapa, yani imeshavunja hii trend line, ika print a first structure hapa, alafu ikafanya retracement kidogo, baadaye ika print another structure hapa. Kwa hiyo sisi point ambayo tulikuwa tumefocus nayo zaidi, cha kwanza kabisa ukiangalia kuna fair value gap iko hapa, fair value gap kubwa tu, lakini hii fair value gap hapa, hii fair value gap hii yote mpaka hapa chini ndio ilikuwa point yetu kubwa ya kuzingatia wakati tunatafuta hiyo entry ya AUD USD. Lakini kitu ambacho pia kilitupa nguvu zaidi ni kwamba hii fair value gap imealign sambamba na break of structure level, iko hapo break of structure level. Kwa hiyo tukategemea kwamba market by any means lazima itakuja mazingira haya, itatupa confirmation, na baada ya hapo sisi tutafanyaje? Tutabuy. Hatukuset buy limit kwa sababu you never know, kwa sababu pia muda huo kulikuwa kuna news jioni hiyo, news ya unemployment rate za USD. Kuna possibility kubwa market ingekuja ikapita moja kwa moja, sababu fundamental wanasema fundamental impact za wanasema the high impact news huwa zinavuruga sana setup za technical sometime. Lazima uzingatie wakati unaingia, uhakikishe kwamba hakuna news mida hiyo. Okay. Baada ya kuwa market imefika maeneo haya, tuliswitch kwenye time frame ndogo, dakika 15 inatuambia nini kwenye time frame ya dakika 15? Unaweza kuona kama market ilikuja mitaa hii hapa, ndio mida hiyo pia kwa kuna news, kwa hiyo volatility ikawa ni kubwa, japokuwa nguvu kubwa ilikuwa bado inaelekea juu. Kwa Kwa market imeconsolidate sana maeneo haya mpaka imekuja kufikia hatua ya kuamua kutembea kugeuza mwelekeo, ni baada ya kuwa imeconfirm kwenye lower time frame. Ukiangalia kwenye time frame ndogo ya dakika 5 unaweza ukaona jinsi ambavyo market ilikuwa ina print is up and down, na ndani ya hizi movement ndio unaweza ukapata confirmation kutegemeana na wewe unatumia confirmation strategy aina gani. Hapa kuna down up down up down up down up. Kwa hiyo tulipaswa kuingilia kwenye hii level hapa, maana yake ni kwamba market imeprint the lower low, lakini ikaja ikafunga above previous internal high, yani internal previous swing high hapa iliyofunga, maana ilivyofanya retracement tukaondoka nayo, kwa sababu imeshatuonyesha mazingira ya kwamba imeshaishiwa nguvu maeneo haya na bado imeprint mazingira ya kubadilisha mwelekeo. So far hiyo ndo ilikuwa major reason. Sababu ya kwanza kabisa ambayo tumefanikiwa kushuka nayo au kutembea nayo kwenye hii structure ni haya mazingira. Ndio maana sana kwamba you must find kila namna ujue baadhi ya mambo yanayohusiana na market, ili ukiingia sokoni uwe na uwezo wa kuspot baadhi ya structure. Kwa mfano hapa unaweza ukaona kwamba market ilifanikiwa kuchukua hii previous nini, kuchukua hizi liquidity kwenye hii external structure hii external structure ilifanikiwa kuchukua liquidity. Kwa hiyo tunasema kama ilifanikiwa kuchukua liquidity hapa ikabadilisha mwelekeo, our next target itakuwa ni kwenye previous high ya external structure ambayo ni hii. Sasa kama tayari imeshaanzisha safari na imefanikiwa kuja kuvunja hii trend line hapa, now our trading area ni above this trend line, na kama ndo tuna trade above this trend line, maana yake our target must be kwenye hii level. Hiyo ndo psychology behind this entry. Nadhani ndo masuala ya kuzingatia, cha msingi ni hicho, na nadhani tukiishia hapo kwa leo sio mbaya. Pitia kwa makini, rudia mara mbili mbili, alafu andaa maswali, tukutane kwenye kipindi. Au kama una swali lolote lile, unaweza ukanitumia meseji kwa namba yangu ya WhatsApp. Unaweza ukanitumia meseji ukauliza, nitakujibu tu, hata kama nitachelewa kukujibu nitakujibu. So far, baada ya kusema hayo, thanks for watching. Jitahidi uelewe. Asante.